Kipindi hicho ndio tumekuja, kwa sababu ni kanisa ambalo lilimsumbua, akasema ngoja nikamuone huyu mchungaji. Alikuwa na ziara zake huko. Lakini akasimama hapa kwenu akasema kwamba jamani, tumepata mchungaji, na akaja akanibariki hapa. Na nilipokuwa nikisema kwake nikamwambia askofu, naomba unipe muda, mabadiliko ya Elshadai utayaona, naomba unipe muda, naomba nikiri mbele za Mungu aliye hai, nilichokisema ndio hicho mnachokiona hapo nje. Muda umesema. Jamani, Bwana asifiwe. Na hili tarehe 22 mwezi wa 12 2024 alikuja katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God hapa akiwa na kazi maalum kwenye jimbo lile kule, lakini alikuwa analala hapa, na ile kazi mimi nilihusika kwenye hiyo kazi kama katibu wake, lakini nikamwomba akanyage hapa kanisani, akaja akaiona hii kazi inayoendelea. Maneno yaliyosema naomba ninukuu, akasema, Mchungaji Thomas, naomba Mungu wako awe Mungu wangu. Wazi kabisa. Aliona kazi iliyofanyika, aliona mambo yaliyofanyika, mambo aliyoyasema. Naomba hili kama uwezekano kuna anayechukua ili alisikie. Akasema, Mchungaji Thomas, Mungu wako naomba awe Mungu wangu. Akaeleza namna anavyofanya kazi kule na kanisa anavyo, nilipomwelezea watu tuliokuwa nao na kazi iliyofanyika. Wana Elshadai, msijidharau, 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 ninyi ni watu wa pekee. Wosia wangu ninapomaliza, washirika, mmefanya kazi pamoja na mimi mchungaji Thomas. Mimi ninaondoka Sumbawanga, lakini Yesu haondoki. Naomba usikilize hilo. Mimi ninaondoka, lakini Yesu hafanyi nini? Haondoki. Na Yesu ana watumishi wake. Makao makuu ametuahidi kuleta mchungaji. Inaweza ikawa ni wiki ijayo au lini, lakini sasa pia tuna wachungaji wa section ambao hata leo wametuhudumia. Naomba muamini wachungaji. Naomba mfanye kazi pamoja na wachungaji. Naomba kama mlivyofanya kazi pamoja na mimi, washikeni wachungaji, fanyeni kazi pamoja nao. Nilishasema siku moja hapa kwamba mshirika ambaye anaweza akaondoka kwa sababu mchungaji Thomas ameondoka, alikuwa na maslahi yake binafsi. Maana yake ni kwamba uko uwezekano wa maslahi ya kimwili au maslahi mengine. Mimi sio Yesu. Yesu yupo na Yesu bado ataendelea kubaki Elshadai. Nami namuomba Yesu aendelee kubaki kwa kiwango kikubwa Elshadai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shikamaneni nyie wenyewe kwa wenyewe kama umoja tulioutengeneza, kuweni na umoja, kuweni na ushirika. Sitamke maneno mabaya kwa mwenzako, hata kama kuna kukosana, pataneni. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho nataka Boaz alisoma maandiko na mimi nataka nisome andiko moja lililogawanyika maeneo mawili, washirika na hawa viongozi ninaoacha. Naomba unifungie Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 13. Huo utawahusu washirika.
Pamoja nami
Umeshiriki taabu pamoja nami
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za. Alama ambayo nimeiweka Sumbawanga, ninaondoka mimi, lakini ni alama itakayoendelea kudumu.
Kama tukistahimili,
Kama tukistahimili,
tutamiliki pamoja naye.
tutamiliki pamoja naye. Mwangalizi pamoja na mtunza hazina, katibu hayupo. Naomba niwaachie kanisa la Elshadai mikononi mwenu, na nimewaachia likiwa salama sana sana.
Hata kama niko Tanga bado niko familia ya Elshadai. Maombi yenu ninaomba sana kwetu. Tunaenda kuanza kazi au tunaenda kuendeleza kazi. Ninaomba maombi yenu na mimi nitawaombea kama familia. Na kama familia haiwezi kusikia maneno ya nje ikavunja familia yao. Simameni kama familia, mjenge familia. Eti baba na mama akikorofisha utaenda nje kusema kwa babangu anafanya moja mbili tatu, hawezi kukusaidia.
Kwa hiyo mtoto wa nje asije akawaharibu nyie familia. Nyie ni familia ya Elshadai, simameni na Mungu aliye